Hello, habari, karibu tena katika channel hii ya Faraja Euphrase. Leo tunaendelea tena katika mwendelezo wa video zetu au clip zetu. Kuna mtu kaniuliza namna ya kuzuia email ambazo hataki ziendelee kuingia. Kuna baadhi ya email huwa zinaingia katika email yako kwa sababu labda ulijiunga. Mfano kuna mtu hapa aliniuliza ambaye ndio hii hapa, yeye anapata email kutoka JobWeb Tanzania. Sasa anataka namna ya kuzuia, ukiona katika email ya inbox yake ndio email ambazo zimejaa katika inbox. Sasa wakati mwingine unaweza kutumia email ambayo ni ya msingi zaidi, ukakuta sasa imefichwa au iko katikati ya hizi, sasa unashindwa hata kuifaa. Kwa hiyo ni bora ukazuia email kama hizi ili siweze kuja kwako. Sasa unafanyaje? Hebu tufungue mfano, tuangalie katika email yangu pale. Fungua Gmail app yako kama kawaida, una search pale kwenye search, au unaweza ukaifuata moja kwa moja katika application. Fungua Gmail. Mfano email yangu ndio hapa, nipo katika inbox. Ukiangalia hapa, mfano mimi napata email mara kila siku, napata email kutoka kwa My Excel Online, lakini pia napata kutoka WordPress karibia mara kwa mara. Ukiona WordPress, lakini bado kuna Job in Tanzania, kuna Udemy instructor. Umeona? Sasa nataka kuzuia mfano mimi hapa hizi My Excel Online nasipata mara kwa mara sababu nasoma Excel katika online. Kwa hiyo sasa nikitaka kuzuia unafanyaje? Mfano fungua hii ya Facebook, nataka kuzuia hizi Facebook zisiwe zinakuja. Hizi ni za mwaka lakini 2021. Sasa nikifungua hapo then scroll kwa chini, ukiscroll kwa chini utaona kuna hili neno hapa unsubscribe. Kwa hiyo manake hapo ndo unaweza ukazizuia hizo SMS zisizo zinakuja. Sababu ukisoma but this message was sent, ukiangalia maelezo nasema this message was sent to itdef@gmail.com. If you don't want to receive this email from Facebook in the future, please unsubscribe. Kwa hiyo umeona wamekupa maelezo kwamba kama hutaki kuendelea kupata hizi message, then bonyeza hiyo unsubscribe. Kwa hiyo utabonyeza ile unsubscribe, baadaye ita delete kama hivyo, utaenda confirm. Would you like to opt out of this email notification? Uta click confirm ambayo ni hii hapa, click pale confirm, then utakuwa umefanya confirmation. Ukishamaliza hapo itasema okay, your setting have been updated for account itdef@gmail.com, then click okay. Kwa hiyo hadi hapo sasa huwezi tena kupata zile email, huwezi kupata email kutoka Facebook zikikutaarifu notification, kwa sababu hizi ni notification ambazo wanazituma hadi kwako. Kwa hiyo nikirudi tena mfano katika account yangu hii ambayo ni main account, utaona pia kuna hizi za Excel Camp, my Excel Online, hii nimejiunga, nimesubscribe. Kwa hiyo wanatumia email pale ambapo kutoka kuna darasa jipya. Kwa hiyo mfano ukifungua tena hii utaona ukiscroll chini kuna neno hili hapa unsubscribe. Maana nikibonyeza unsubscribe siwezi kupata tena email kutoka kwao. Kwa hiyo mimi kwa sasa siwezi kufanya hivyo kwa sababu nataka niendelee kupata email kutoka kwao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mfano hata hizi za WordPress bado nikifungua hii WordPress au nikifungua hizi za MixLR ambayo hii ni online radio, napata notification kwamba kuna radio fulani ikiwa live, napata notification kwamba hiyo radio iko live ili niweze kusikiliza. Kwa hiyo nikifungua hiyo utaona kuna maelezo hapa inasema you receive this email because you follow Efatha Church on MixLR and you have live broadcast notification enabled. You can change your setting here. Kwa hiyo utabonyeza hapa here, then unaweza kubadilisha ili usiweze kupata hizo email. Kwa hiyo email yoyote utafanya hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukazuia email ambazo hutaki uendelee kuzipata, ni kutoka katika zile email ambazo wewe ulisubscribe ili wewe unapata notification au unapata taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho labda kinafanyika katika hiyo kampuni au katika hiyo website. Asante kwa kunisikiliza, naomba usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukauliza swali ili pia niweze kujibu. Asante sana.